Hii hapa ni story mpya kwa sasa hivi ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii taratibu, ikiwaonesha wabunge katika nchi ya Sierra Leone wakipigana bungeni wakiwa wakirushiana viti tofauti tofauti. Nimeingia hapa katika hii site nikakuta kwamba kuna mpaka video ambayo wamepost kupitia ukurasa wao huyo, na inakupeleka mpaka YouTube wakionyesha kule jinsi gani ambavyo wameenda kurushiana viti bungeni. Sasa utaona hapo kwenye video watu wakiwa wanapigana na kurushiana viti wakiwa bungeni. Hii mara kadhaa imewahi kutokea kwenye nchi tofauti tofauti, ikionyesha wabunge wakiwa wanatupiana viti. Video for 10 posted online show MPM fighters with each other, ikionyesha hapo kama ambavyo wameandika, na video ikionyesha kwamba wabunge wakiwa wanarushiana viti. Sasa video hii bwana, nimepita katika ukurasa wa Instagram pia nimeona Maulidi Baraka wa Kitenge amepost kupitia akaunti yake ya Kitenge TV au Kitenge Media, amepost hiyo video hiyo ikionyesha wabunge wanarushiana viti hapo. Video imeanza kutembea sana mitandaoni kama unavyoona hapo, wakiwa kabisa wanapigana kabisa wakiwa bungeni na kazini. Sijajua ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka wabunge hawa kupigana, lakini inaonyesha kuna kitu ambacho walikuwa labda wanadiscuss hakikwenda sawa, au labda vyama pinzani vikaanza kurushiana viti kama unavyoona hapo. Sasa nikaendelea kufuatilia story hii, nikakuta site nyingine hapa imeandika hapa chini na kusema kwamba PMs threw chairs across room in Sierra Leone parliament bro. Yani wakiwa na maana ya kwamba wabunge warusha viti katika chumba kimoja katika ghasia za bunge Sierra Leone, ikionyesha hapo wabunge wakiwa wanapigana. Na hii ni The Global Herald, ikiwa ni sehemu ya habari, wanatangaza habari huko nchini Sierra Leone. Ni moja ya media kubwa sana, na ndio ile media ambayo nimekuonesha pale kule YouTube. Nimeenda moja kwa moja YouTube na kukuonesha pale jinsi gani ambavyo wameposti taarifa hiyo ya kwamba wabunge nchini Sierra Leone wamepigana. Ni Novemba 24, 2022, ni leo hii. Ina muda mchache tu ambayo inatambaa katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti, ikionyesha wabunge hao wanapigana. Mara kadhaa hapa tumeshawahi kusikia hata Tanzania wabunge wameshawahi kurushiana ngumi bungeni na vitu kama hivyo. Kuna vitu vinatokea sometimes vinakuwa haviko sawa, na hii kupelekea wabunge mpaka kurushiana ngumi. Unaona kama video hii hapo ikiwa ni fujo kabisa, ni tafarani bungeni, watu hawaelewani. Ni kitu gani ambacho kimetokea hatujajua, na kitu gani ambacho kimetokea haijawekwa wazi. Endelea kufuatilia About Bongo, mimi naitwa Dylan D, nitaendelea kufikishia taarifa nikupe kabisa ujue ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka wabunge hao huko nchini Sierra Leone kurushiana viti. Karibu sana, endelea kufuatilia About Bongo, mimi naitwa Dylan D D3, na hivyo ndivyo ambavyo na sign out. Cha.
About Bongo TV.